Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta leo amekamilisha taratibu zake za uhamisho akitokea klabu ya Aston Villa, kama ambavyo klabu ya Fenerbahce imethibitisha taarifa hizo kutokea nchini Uturuki. Mbwana Samatta jana alikuwa nchini Uturuki kwa ajili ya kuzungumza na klabu ya Fenerbahce kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la usajili, lakini jana alikuwa bado anafanya mazungumzo na klabu hiyo, lakini hakuweza kusaini kandarasi yoyote. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye klabu ya Aston Villa baada ya klabu ile kukamilisha usajili wa wachezaji tofauti tofauti akiwemo Ollie Watkins, lakini pia Keinan Davis akiongeza kandarasi mpya, lakini pia tumemshuhudia Bertrand Traore ambaye ataingia dimbani ifikapo mwaka 2021. Leo taarifa rasmi kutokea nchini Uturuki, Mbwana Ally Samatta amesaini kandarasi ya miaka 4 kuitumikia klabu ya Fenerbahce, na ni moja kati ya klabu ambayo ilikuwa inatajwa sana kwamba wanahitaji huduma ya Mtanzania huyu Mbwana Ally Samatta, kama ambavyo wamethibitisha kandarasi ya miaka 4 kuitumikia klabu ya Fenerbahce. Lakini pia Samatta amecheza miezi 8 tu na ametulia Aston Villa pale kwa miezi 8 tu tangu ambapo alitoka klabu ya KRC Genk na ameenda kutafuta changamoto nyingine katika ligi ya Uturuki ambayo inafahamika kama Turkey Super League. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Tutakufahamisha zaidi kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Endelea tu kusalia nasi kwenye vyanzo vya habari uweze kufahamu zaidi yale yote ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Mimi naitwa Eid Mula, SamMisago Sports, we out.